Tobias Chanji kutoka kule kwenye kaunti ya Mombasa, kisiwa cha Mombasa. Kama unavyoona yupo chini ya mwamvuli na anasema mvua hiyo haitamzuia kukuletea wewe taarifa kuhusiana na ziara ya siku ya pili katika ukanda wa pwani yake Mfalme Charles wa tatu na mkewe Malkia Camilla. Tutakuwa tunakuletea hayo hapo baadaye. Kwa sasa tuzamie hili ambapo Joyce Kavutha, mkazi wa kitongoji duni cha Kiandutu huko Thika, kaunti ya Kiambu, alipokuwa katika darasa la saba, ndoto yake ya kuikomboa familia yake kutoka kwa minyororo ya umaskini ilikuwa imekatizwa. Hali ya umaskini wake ilionyesha kwamba alikuwa akielekea kufeli maishani, kwani hawakuweza kumudu ada ya elimu katika hatua za shule za sekondari na zilizofuata. Kijana mwerevu na mwenye matamanio, Kavutha aliendelea kutafuta elimu bila kujua kwamba mafanikio yake yalikuwa ndani ya kijiji kilichokuwa kimejaa ambapo amekuwa akikaa na wazazi wake. Kupitia rufaa, Kavutha alijiunga na serikali ya Marekani katika mpango kabambe wa sekta ya umma na binafsi.
A lot of young girls wanajipatanga wana engage in sexual activities ndo upate do, but the moment una join Dreams unakuwa empowered, unajijua hadi wewe as a person.
Kwa sasa anawasaidia wakazi wa kitongoji hicho.
Nilijoin Dreams nikiwa class 7 2017, and Dreams imenisaidia sana from kuattend hizo sub sessions. Nimesoma vitu mingi, nimegain courage.
We've also had a reduction in new HIV infections among young girls. This is because they get empowered on the various ways to prevent themselves from HIV. And we are also experiencing a reduction in the number of teen pregnancies, especially with the girls that are retained within, or among the girls that are within the program.
We also train them in terms of economic strengthening. That means that we give them the capacity to be independent economically, either through giving them, training them.